Malizia kwa sababu kanuni inasema mechi ni mbili, home and away. Mechi iliyoisha ya kwanza ni mechi ya away, na kwenye mchezo wa mpira wa miguu iko mifano zaidi ya 1000 hapa nikitaka nikutolee watu ambao walifanya comeback ya goli mbili wakiwa ugenini na wakaweza kuqualify. Kwa sisi kama Yanga tunaamini mchezo ule hujamalizika, na ndio ujumbe wa kwanza ambao kocha Gamondi alizungumza na wachezaji kwamba shughuli ya hapa Kigali imemalizika, bado kuna shughuli nyingine kubwa ya kufuzu kwenda hatua ya makundi. Kwa ili
Sawa Ali.
Twende twende.
ongea
Okay, Ali, kama mmojawapo ambao mlihamasisha kwamba tuungane taifa kuisapoti Singida Big Star, leo imepata ushindi, kama wewe msemaji, lakini pia
ngapi ngapi Singida bana?
1-0.
imeshinda 1-0 ya na
Ameshinda 1-0 Singida.
Mshambuliaji mpya Rupia.
mpira mwingi pia ya na mpira mwingi pia
Ameshinda 1-0 Singida.
Na sio moja bila, mshambuliaji mpya ambaye ametambulishwa juzi ndo ameshinda.
Ameshinda 1-0.
1-0.
Matokeo ya kitabu.
mpira mwingi, lakini umepigwa.
Niliwagea mbinu tatu kwa kujua kabisa baada ya hapa watakwenda Misri. Waitakuwa wapate goli tatu. Wamepata goli moja, ni muda wa kuongeza dua sasa. Ushaona timu inakwenda kwenye mechi nakwambia Watanzania dua ziwe nyingi, maana yake hawakufanyia kazi mipango tuliyowapa. Tupongeze bwana Singida Big Stars, unajua ni timu mpya pia kwenye hii michuano. Games kuiangalia, of course tulikuwa kwenye safari, nilikuwa najua mechi itakuwa ngumu, lakini kitendo cha kushinda tu nyumbani maana yake wameweka alama yao. Wameweka alama yao kwamba wakiwa kwenye ardhi ya Tanzania wao sio wanyonge. Kama nanithibitishia mechi ilikuwa nzuri, waliupiga mwingi, maana yake iko chance pia kwenda kujiuliza wakienda ugenini. Tuliwapa plan kwenye mechi ya nyumbani na naamini Singida hawana kiburi, wametumia. Basi bila shaka yoyote nitakwenda kuzungumza na Gamondi, tutawagea hizi plan tulizomkanda nazo El Merreikh, waende nazo Misri. Zitawasaidia kama watafata kile ambacho kimeandikwa pale.
Sawa sawa. Ayo, tumemwona Ayubu pale kwenye peji yako akisema Ayubu huyu anachojua kudaka ni panzi tu.
Ni panzi tu. Yes.
Ayubu yupi huyu?
Ayubu niliyempost anachojua kudaka kwenye maisha yake. Watu wapunguze uchambuzi. Kitu pokee Ayubu anajua kudaka ni panzi tu. Wamrudishe kwenye kazi yake ya msingi. Watamtetea sana, watachambua sana, lakini football ni game ya wazi. Akitokea mtu akakaa mbande, kisewe, imo. Mtu akila vizuri akisha, hata mimi nikila vizuri, nikaamka vizuri, nikawekwa hapa uwanja wa ndege, Ayubu akakaa Kawe, nikilenga on target watu wanashangilia. Hutaki? Subiri waje hapa.
Ali, ulienda na gari, umerudi na ndege, tafsiri yake hii ni nini?
Tuna mechi hapa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo Football Club, na nimwambia tumekuja kuwatengenezea mashabiki wetu kitu kizuri kwenye mchezo huo. Kwa lazima ilikuwa nitangulie kwa ajili ya kuandaa logistic ili hawa mashujaa wetu ambao wamesafiri umbali mrefu wakifika wakute kila kitu klabu yao imeshakiandaa kwa wao kuelekea kwenye mchezo wa Jumatano. Kwa hiyo viongozi tulikuja kwenye ile kwa sababu kuandaa huo mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo.
Lakini kuna taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, kuna mashabiki ambao mmewaacha kule, mmewatelekeza. Umeshaipata hii taarifa?
Taarifa nimeiona baada ya kushuka hapa, na kimsingi mimi mwenyewe na mkurugenzi wa matawi na wanachama ndugu Haji Mfikirwa, alfajiri ya leo ambako msafara ule uliondoka pale Kigali Rwanda, mimi na Haji kuanzia majira ya saa 11 tulikuwa pale. Unaelewa eh? Mabasi yote yaliondoka kasoro mabasi ya Geita. Mimi na Haji tulikuwa tuko pale. Yalibaki pale, na wenyewe wanasema Geita palikuwa karibu kutoka Geita kuelekea Kigali kuelekea Geita, tofauti na safari ya kutoka kule kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo walikubaliana waondoke saa 2 kamili asubuhi. Yabakia mabasi manne pale ya Geita, na baada ya muda kufika tukawasiliana nao wakawa wameondoka. Kama kuna hayo malalamiko ambayo yametokea pale, ni malalamiko ya niseme malalamiko ya kikolo, yani malalamiko ya watu ambao wanatafuta faraja. Unajua sisi tumetengeneza jambo ambalo ndio kwa mara ya kwanza barani Afrika limefanyika, kusafirisha mashabiki idadi kubwa namna ile kwenda kwenye mchezo wa ugenini. Kwa maumivu haya kwa watu wengine hayawezi kupona kwa haraka. Hayawezi kupona tu ghafla wakasahau kwamba Yanga wametengeneza rekodi hii kubwa. Yanga ina mashabiki bora ambao wameivunja hii rekodi. Sasa watu hawa wanakesha kutafuta sababu, kutafuta vijineno, kuipotosha jamii na kupotosha maana kubwa ya historia ambayo Yanga tumeiweka. Mimi niwaambie Watanzania na hususan mashabiki na wanachama Young Africans wote ambao mlisafiri kwenda Kigali Rwanda, Jihesabuni nyie ni mashujaa kwa sababu mmeingiza klabu yenu kwenye historia kubwa barani Afrika na nyie mmekuwa sehemu ya hiyo historia. Kwa hiyo haya maneno ambayo watu wanawazungumzia, wanawasemea ni maneno tu ya hovyo ambayo sisi tumeyasikia nikaona hayana maana, kwa sababu mimi personal nilikuwepo asubuhi, hakukuwa na mwanachama yoyote pale Kigali Rwanda parking ameachwa. Bahati nzuri kwenye hii safari tulisafiri na ndugu zenu pia ambao ni waandishi wa habari, si ndio bwana? Mnaweza pia na nyie mka cross check mkawauliza, mna Mpenja alikuwepo kule, nani Diego, wewe nani Kishamba alikuwepo kule, bwana Juma hayo. Mnaweza mka cross check na hawa waandishi ambao pia na hawa wameondoka asubuhi, mkawauliza wakati mnaondoka kuna watu waliachwa.
Sawa, Ali, tunaomba ushare moment ya Fiston Mayele mlipokutana pale uwanjani, namna ambavyo ilikuwepo.
Umeelewa? Yeah.
Kwa mashabiki pia share kidogo namna ilivyokuwa.
Namna ilivyokuwa Mayele aliingia, sasa sina share.
Moment ya Mayele, tuliona mlikuwa na furaha sana. Hapana, namna ambavyo mlikuwa na furaha, lakini pia jinsi ambavyo ulijisikia, kwa sababu wewe ndo alikuwa mtu wako wa karibu sana, tunaona kila siku uko nao unamshauri unafanyaje.
Uliniona pale?
Yeah, mimi sikukuona pale, lakini tunasema the last alipokuwepo Young Africans.
Swali lako ni dogo, umelirefusha kwa maelezo mengi, lakini kimsingi mimi sikuwepo wakati Mayele anakuja kufanya training. Mimi nilikuwa nashughulikia swala la mashabiki kupata ticket, na ndio moment ambayo tulikuwa tumefika tu pale, na hao timu yetu imeweza kufanya mazoezi, na hao Pyramids wakawa wameingia pale. Kwa binafsi kupata bahati ya kuonana na nimeona kwenye comment pale Instagram ameniandikia kwamba Kigali imekuzuzua mpaka umenikimbia mwanangu. Anafikiri burudani ya nje imenikimbiza Kigali, but imenificha.
Imekuficha.
Bahati mbaya ni kwamba wakati yeye anaingia kufanya training, mimi nikawa nipo nje, lakini kimsingi Mayele ni familia. Mayele ni familia. Ni mchezaji ambaye ameweka alama kubwa kwenye klabu yetu na amelionyesha hilo kiwanjani, na sisi mashabiki, viongozi tunamuenzi kila tunapokutana naye kwa sababu ni familia yetu. Kwa hiyo tulikutana Kigali, tukasalimiana naye, na yeye pia akawa kinara wetu kutambulisha kwa staff wake wapya, makocha wao, viongozi wao, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo hapakuwa na kitu cha kipekee sana zaidi ya mchezaji wa zamani wa Yanga kukutana na wachezaji wenzake ambao walicheza nao.
Bila shaka yale tukisema kesho tunarudi na Rwanda, upo tayari?
Sio kesho. Ukipiga hesabu kutoka sasa hivi miezi 9 ambayo tunaizungumzia itaangukia mwezi wa 5. Kwa hiyo jukumu langu kubwa sasa hivi ni kumshawishi rais wa Yanga Engineer Hersi, ikiwezekana tukawe na pre-season hata ya wiki moja tena Kigali, tukapitie pitie.
Rwanda. Na umenenepa shekhe.
Maswali yameisha wewe.
Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana, asante.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote. Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafenicha.
Naelewa.
Una akili wewe na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana, hamna shida.
Fanya sana ibada, una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amina, asante sana.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani. Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amina.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina, hamna shida, hamna shida,
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa. Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.